Mambo poa bwana Mula.
Ya, naona ule mfupa ambao ulikuwa mgumu kwa jirani yenu akashinda goli moja kwa dakika za jioni kabisa. Leo hii mmemkanyaga goli 5.
Unajua kila kitu kina maandalizi yake. Sisi Yanga tuna timu bora na tuna uwezo wa kufanya jambo lile ambalo tunaliamua, na kwenye kutafuta pointi tatu sisi hatunaga masiara. Huwa mara nyingi tunaonyesha na tunafanya kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo mimi nikwambie, wao kama iliwashinda, sisi leo tumecheza nao na tumefanya kile tunachokitaka.
Tunaona Clatous Chota Chama anatokea benchi anaweka goli 2, kiwango bora kabisa.
Unapomzungumzia Clatous Chama ni ana kiwango cha hali ya juu, kwa sababu vijana tunasema mchezaji kama yule anazeeka na utamu wake, yani experience nyingi sana ambayo anakuwa nayo, na ndio maana unaona hana papala na hataki kugusana. Yani wale ni wachezaji wa mechi ambazo tunataka maamuzi, na ndio maana unaona mwalimu alifanya substitution, alimtoa Azizi akamuingiza Chama, alijua nini kinakosekana na nani aingie ili aweze kufanya kile mwalimu anakitaka. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri na hakuna anayekataa nchi hii na ligi ile kama Chama sio mchezaji mzuri.
So jana baada ya kuonekana Chama amefuta utambulisho wake ndani ya Dar es Salaam Africans, picha zile ambazo ameposti yeye, lakini leo anapata namba, anaingia na kiwango bora kabisa. Hivi iliwatisha kiasi gani baada ya kuonekana baada ya kufuta zile picha kwenye Instagram page yake?
Ndugu yangu mtangazaji, ninachotaka nikueleze kwamba swala la kufuta mtu peji katika picha katika peji yake, haya ni maamuzi. Inawezekana kwamba peji ikawa imejaa, yeye akaamua ngoja nianze tena upya. Lakini sasa kwa sababu mpira wetu wa Kitanzania, waandishi wetu wa habari wao wanatafuta sababu ya kusema na huwa wanakosa maneno ya kusema, kwa sababu sio Chama tu, hata mimi nafikia hatua simu yangu imejaa, napunguza picha. Kwa hiyo leo kama nitaweka tena picha ya Yanga watasemaje?
Lakini zote
Inawezekana pia kwa sababu hamna mtu anaomzuia. Simu ni mali yake na akaunti ni ya kwake. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yake binafsi.
Mbio za ufungaji zinaonekana zimekuwa za moto. Pacome Theodore Zouzoua anapiga kamba, Pacome tukimzungumzia ana goli 7, Rukija ukimzungumzia Prince Dube ana level, anakuwa na goli 10 na yeye Jean Charles Ahoua ana goli 10 pamoja na Clement Mzize. Mbio zimekuwa za moto sana msimu huu.
Mtangazaji, unajua umekuwa mkorofi sana. Na hili jambo nyinyi watangazaji mnapenda sana kutuchokoza. Mimi wachezaji wangu wana goli 10 10, hakuna hata mwenye goli la penalti. Mzize hajawahi kufunga goli la penalti.
Lakini si ni goli halali?
Sawa, magoli ya kutenga tofauti na magoli ambayo ya move. Hebu angalia magoli aliyofunga Prince Dube. Amefunga kwenye wakati mgumu, kwenye mazingira magumu, lakini kwa sababu ni striker na anajua nini kazi yake, sio mpaka utengewe.
Lakini huyu Dube inaonekana mnalalamikia sana, anakosa nafasi nyingi, lakini anafanya kile ambacho anaweza kufanya kwa muda na wakati.
Sisi wana Yanga tunachohitaji pointi tatu muhimu. Ashinde Dube, ashinde Mzize, ashinde Chama, ashinde Pacome, ashinde Baka. Sisi tunahitaji pointi tatu. Na hatuwezi kuingia mitandaoni kwa nini Dube hakufunga, lakini timu isimepata matokeo. Kwa hayo ni maneno yenu nyinyi waandishi wa habari ambao mnapenda sana kutuchonganisha na wachezaji wetu. Sisi uwepo wake pale uwanjani tunajua thamani yake. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba yoyote anaoshinda pale, sisi tunataka pointi tatu.
Lakini na yule anaonekana anadhaminiwa na GSM, ni kelele zile zile. Inaonekana ndugu zenu wanapocheza na wanadhaminiwa na GSM wanakaziwa, lakini nyinyi mnalegeziwa. Tulichokishuhudia mechi ya Singida Black Star inaonekana kama ndo kile kile ambacho kimeenda kutokea leo.
Ndugu yangu mtangazaji, unaposema mdhamini GSM, hayo ni maneno ya mkosaji. Sisi Simba tumewapiga goli 5, mdhamini alikuwa GSM. Hayo ni maneno ya mkosaji, ule ni mpira. Sisi yoyote anaokuja kaingia kwenye mfumo tunacheza naye, na yeye aendelee kutaka kukimbia tarehe 8, lakini nakuhakikishia tutacheza naye na tutazaa naye.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hii ni ishara tosha ya kuelekea tarehe 8 kwamba mtu anaenda kuangamia?
Ni kweli kabisa, hii ni ishara tosha kwamba wachezaji wangu wamekuwa wasikivu na wanasikiliza maelekezo ya mwalimu na wanafanya kile ambacho sisi wanachama wa Yanga na washabiki tunataka na tunaona kila mchezaji anajituma. Kwa hiyo wao wajiandae kisaikolojia, kwa sababu kama kila timu inayodhaminiwa na GSM wao wanasema sisi tunanunua, na wao pia tulinunua, na wao pia tuliwanunua, sababu nao si wanadhaminiwa. Kwa hiyo tulinunua kwa Dewji, kwa Mo.
Tumeshuhudia kiwango bora kabisa cha Pacome kwa siku ya leo na akiibuka man of the match.
Ya. Pacome ni mchezaji ambaye mwenye experience kubwa na mchezaji ambaye anajua nifanye nini katika wakati nini, sio mchezaji wale wa kukurupuka. Pacome katika ligi hii sidhani huko kwao unaweza kumfananisha na mchezaji gani. Ni mchezaji ambaye ana experience kubwa na anajua nifanye nini katika wakati gani. Kwa hiyo hilo sio la kubeza kwamba Pacome kwa nini amekuwa man of the match. Yeye ni mchezaji mzuri na sisi tumemweka pale na afanye mazoezi, anaonyesha kile ambacho anachotaka.
Kuelekea msimu huu ukiisha, inasadikika Pacome, inasadikika Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye yupo Dar es Salaam kwa Yanga Africans kwa mkopo, na dirisha la usajili msimu huu likiisha, Pacome atarudi timu yake, nani Max anarudi timu yake ya zamani FC Manyema, na Simba wameanza kumfuatilia kumnyatia nyatia kupitia FC Manyema.
Ndugu yangu mtangazaji, hilo jambo sio kweli. Max ni mali halisi ya Yanga. Kama wao wana uthibitisho sio mchezaji wa Yanga, pale Yanga anafanya nini?
Si yupo kwa mkopo?
We mkopo ushai kuiona saini za mkopo kwamba yule bwana ana fomu za mkopo? Ile ni mali halisi ya Yanga. Au Manyema wametuuzia na sisi tunaye. Kwa hiyo wao kama wanamtaka waje tukae mezani, kama wana hela kutugea kwa mchezaji yule waje.
Ikangalombo licha ya kusafiri lakini hakupata nafasi hata ya kukaa kwenye benchi kwa mechi ya leo. Hivi inawawia vigumu kiasi gani mashabiki wa Yanga Africans kuelewa nini shida kwa Ikangalombo?
Ya, kwa mshabiki ambaye anajua mpira hawezi kuwa na wasiwasi, kwa sababu mwalimu ndio mwenye maamuzi, amtumie mchezaji gani na kwa wakati gani. Kwa hiyo tusio washabiki ambaye tunataka kumpangia kikosi mwalimu. Mwalimu ndo anajua nani acheze na nani asicheze. Kusafiri sio yeye peke yake, wengi wamesafiri. Kuna kina Mkane wamekwenda, wengi tu wamekwenda, lakini hawajacheza. Kwa nini mzungumzie Ikangalombo?
Lakini yeye tangia ameingia dirisha dogo la usajili hajabahatika kuanza, hata mashabiki hamujamuona.
Mechi bado zipo nyingi na mwalimu ana uwezo wa kumtumia pale ambapo anahitajika. Kwa hiyo tusio na wasiwasi, itafika wakati mwalimu atamtumia atacheza.
Shukrani sana.
Asante sana.